Mtazamaji, mambo yameweza kuchemka baada ya Ruto kuweza kuona kwamba sasa maandamano ya siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa yatamletea aibu zaidi katika rubaha za kimataifa. Ameamua kuitisha mazungumzo ya amani, mazungumzo ya kitu ambacho sasa sijui raundi hii watakiita handshake, kwa sababu yale mazungumzo ya kwanza waliweza kuyaita kwamba ni bipartisan talks. Sijui ya raundi hii ataweza kuyaita aje. Mazungumzo hayo yanakuja kipindi ambapo Bwana Odinga ameweza kutangaza maandamano ya siku 3 mfululizo bila kupumua. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 kama kawaida ambacho kinapita kila kona kuweza kukuletea news ambazo zinazidi kutrendi hapa nchini. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji, itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kukushukuru kwa sapoti yako ambayo unazidi kunipea ama kutupea ya kuweza kupiga a subscription. Subscription yako mtazamaji ni ya muhimu zaidi, pamoja na kuweza kulike video ni ya muhimu zaidi, kwa sababu una expose video hii iweze kufikia watu wengi zaidi. Na mtazamaji, kama hujaweza kupiga subscription, nahisi kwamba unapitwa na mengi, unapitwa na updates ambazo zinaendelea hapa nchini. Ukiweza kupiga subscription kisha uweze kubonyeza kengele, utakuwa umejiandikia nafasi mzuri kabisa. Karibu tuweze kusonga mbele. Unajua akumbe Bwana Ruto ameweza kuhisi joto la maandamano yake muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Unajua Ruto amekuwa akijifanya kwamba yeye hawezi akaketi chini na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waweze kuzungumza jinsi ya kuendesha taifa hili kuniradi. Unajua, acha nikuambie, Ruto asija kadhani kwamba yeye peke yake ndiye ataweza hii nchi. Anamhitaji pia Raila Odinga aweze kuongoza hii nchi. Bila Raila Odinga ataweza kuzika taifa hili. Bila Raila Odinga kuweza kumwandalia maandamano hapa nchini, taifa hili huenda likaweza kutumbukia. Sasa hivi Bwana Ruto ameweza kuitisha mazungumzo ya amani, mazungumzo ambayo sijui kama raundi ataweza kutimiza, kama yale mazungumzo ya bipartisan ndiyo hakuweza kutimiza, kuweza kupunguza gharama, kufungua seva, kuacha mchakato wa kuweza kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya marekebisho kama vile kuweza kuteua makamishena, kuacha kuingilia vyama kama vile chama cha Jubilee ambacho anazidi kuingilia mpaka wa sasa hivi. So Bwana Odinga yeye aliweza kusema kwamba hataki mazungumzo, yeye anataka kwamba vitendo. Hakuna haja ya kuelekea kwenye mazungumzo, anataka kama ameweza kuketi kwake aweze kusikia unga ni 70. Jubilee imeachwa kuingiliwa, servers zimeweza kufunguliwa. Na hatua hii ya Ruto kuweza kuitisha mazungumzo inakuja baada ya Ruto, yani Raila, kuweza kuanzisha mchakato wa kuweza kukusanya sahihi hapa nchini za kuweza kuonyesha ulimwengu, nchi za nje kwamba yeye ndiye aliweza kuibuka mshindi, kwa sababu sahihi ambazo anahitaji ni milioni 15. Tuache mengi, angalia hapo mtazamaji jinsi ambavyo inasemekana. President William Samoei Ruto on Saturday, July 15th, called for a national conversation following continued anti-governmental protests staged by Azimio la Umoja wa Kenya. Ameweza kulegeza kamba, anataka mazungumzo ya amani. Umeweza kuona? Anataka mazungumzo ndio isije ikaonekana kwamba yeye anaitisha, anaenda kuchea meeting ya kuweza kuleta amani Sudan, huku kwake kukiwaka. Unajua Sudan ilianza hivi. Sasa yeye ndiye ameenda huko anataka kuwaelewanisha, huku akiacha kwake kukiwa kunaungua. Speaking in Homa Bay where he graced the homecoming ceremony of Principal Secretary for Interior Raymond Omolo, the head of state noted that the protests had led to wanton destruction of lives and properties across the country. Anasema kwamba eti maandamano ambayo yaliweza kufanyika katika wiki iliyopita yaliweza kuharibu mali pamoja na watu waweza kufariki. Nani aliweza kuua watu? Nani aliweza kuua kama si maafisa wa polisi? United Nations iliweza kusema kwamba maafisa wa polisi waliweza kuwaua watu zaidi ya 23, huku serikali ikisema kwamba waandamanaji waliweza kupigana wakauana watu watatu.
Lakini United Nation inasema kwamba maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu zaidi wakaweza kuwaua watu 23. Unaona mtazamaji, serikali iwezi kwanza, hata iwezi ikasema ukweli kitu ambacho kimeweza kutendeka. He warned that the country risked sliding into anarchy if Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga continued on the same trajectory of mobilizing people to protest against his government. Kama hataki kutekeleza yale masuala, mfano kama zile ahadi ambazo aliweza kupewa Kenya kipindi cha kampeni, anataka nini kiweze kufanyika? Anataka nini kiweze kufanyika mtazamaji? Hata kama ameweza kuitisha mazungumzo ya amani, anataka nini kiweze kufanyika iwapo hataki kuwa rais wa vitendo hapa nchini? Muona mtazamaji, Ruto challenged the Kenyans and Raila in particular to be part of conversation that will guarantee better outcomes for the country so that protests are not used to destabilize the nation. Sasa anaita Wakenya eti waweze kujiunga na yeye, waweze kupembeleza Raila aache maandamano, eti kwa sababu taifa litaweza kupoteza mambo mengi. Mfano mtazamaji, nitazidi kutumia mfano huo hadi tuweze kuelewa. Mfano mtazamaji, wewe ni mzazi, mimi ni mzazi, wewe ni baba, wewe ni mama ambao unanitazama hapa. Umeweza kumpromise mtoto wako peremende ama pipi. Ukitoka nyumbani asubuhi unaelekea kazini, sivyo? Ukaweza kumpromise yule mtoto mdogo, jioni nitakuletea peremende. Maybe alikuwa anataka kulia kufuata kwenda kazini, ukampembeleza nitakuletea peremende, ndiye akanyamaza. Umeona? Yule mtoto atakuwa na ile anxiety ya kungojea ile peremende. What about jioni ukirudi bila hiyo peremende? Si mtoto atakuchukia, ataanza kulia, atajua baba ama mama ni mwongo. The same way, the same way. Kitu ambacho kinaendelea hapa nchini. Ruto akaweza kuahidi Wakenya, hajaweza kutimiza. Sasa sisi Wakenya ndio watoto, yeye ndio mama mababa. Hajaweza kutekeleza yale ambayo aliweza kuambia Wakenya. What do you expect Kenyans wafanye dhidi ya Ruto? Si ni kumchukia, kuweza kusema yeye ni mwongo, wakiitishwa kwenye maandamano, hata kama ni wale ambao waliweza kumpigia kura, lazima waweze kuelekea huko. So hii masuala ya kuweza kuita Wakenya eti kwamba waweze kupembeleza Ruto, yani Raila aweze kuacha maandamano, aweke mazungumzo ya kuweza yani si hata kwanza mazungumzo, aweze kutekeleza maswala, apunguze unga ifike 100, apunguze mafuta ya mboga, apunguze mafuta ya petroli. Juzi tuliweza kuona eti amepunguza shilingi, si hata shilingi, amepunguza senti 0.85, 0.85%, not percent, cent. Sasa hiyo itasaidia ni hata shilingi moja ikupunguzwa. According to Ruto, those calling for protest must take responsibility for the any damage incurred during the demonstration. Wacha nikuambie mtazamaji. Last week nadhani uliweza kuona baba akiwa ameelekea upande wa Nairobi CBD, akaweza kukusanya watu wake, akaweza kuzungumza. Alikuwa na msafara wake ambao alikuwa anapita Nairobi CBD. Uliona watu wameumia, uliona mali yameharibiwa. Lakini mbona kipindi ambapo maafisa wa polisi wanakimbiza wananchi ndio unasikia mali yameharibiwa? Maafisa wa polisi wenyewe wasiharibu mali alafu waanze kuekelea Wakenya. Umeona mtazamaji? Bwana Ruto, he affirmed that he was not going to back down from his responsibility as the head of state and the commander in chief of the army forces. Nani ajui hilo sasa? Yeye ndio rais, hata kama aliweza kuiba kura. So lazima atangazie watu kwamba oh, siendi kuacha kiti ya urais, oh, sijui nini nini. Sisi hatutaki mambo kama hayo, tunataka maswala yaweze kutekelezwa, mahitaji muhimu, bidhaa muhimu kama vile unga uweze kuteremka, sukari saizi tunanunua sijui 250, unaenda na shilingi 500 unarudi na change, mtazamaji, eh? Sasa hivi unga umeweza kuzidi bei hata sufuria yenyewe. Hata saa zingine ndio maana unaona hata Jeremiah Kioni akibeba sufuria ni kana kwamba anaona kwamba sufuria kama sufuria ni bei ya cheap kuliko unga. Mbona sufuria ibaki kwa nyumba? Sinaandamana naye, at least aweza kuonyesha tumbo kwamba kuna sufuria, at least unajua tumbo inaweza katulia.
He acknowledged the need for a national conversation that will ensure that ordinary Kenyans get the most out of his government, including lowering the cost of living. Haya mambo ameweza kuimba tangu lini? Tangia alipoweza kuingia mamlakani. Wakenya, unajua, acha nikwambie, Wakenya waliweza kukuwa na high expectation, akiwa amewaambia chini ya mwezi moja nikiweka tu Biblia chini hivi nitapunguza. Wakenya wakaongoja, okay basi wacha tumpe miezi 4, mwezi wa 4, mwezi wa 5, hakuna kitu ambacho kinatendeka. Sasa hivi anadanganya Wakenya eti nataka tuweze kuzungumza tuone venye tunapunguza unga. Napunguza unga akitusi baba. He also warned the government will not spare anyone who deliberately stages violence protest against the government with a view of destabilizing the state. Umeweza kuona? Sasa yeye kazi yake ni kujipiga kifua, oh, sijui maafisa wake, sijui ataenda kufanya nini, sijui ataenda kuzuia maandamano. Katiba sinaruhusu Wakenya waweze kuandamana. Tuseme tu kweli, katiba. Okay, United Nation si Kenya peke yake iko huko mwanachama. Wananchi wenye, yani mataifa ambayo yako huko yako zaidi ya 500 na kwenye Umoja wa Mataifa, United Nation. Na United Nation peke yake kwenye barua ambayo waliweza kutuma kuja hapa nchini, waliweza kusema kwamba Wakenya wanapaswa kuandamana kwa sababu iko kwenye katiba. Iko kwenye katiba kwamba Wakenya waweze kuandamana. So Ruto yeye ametaka kuunda sheria zake, sijui ametoa zile sheria ambazo zinaongoza kwake ndiye analeta ziweze kuongoza Kenya. Mtazamaji, unajua unaweza ukadhani kwamba ni mambo yangu ambayo nazungumza. Ndio hii sauti yake akisema eti kwamba anataka mazungumzo, ndio hii sauti yake. Iwapo mtazamaji utaweza kusikia sauti ambayo si usual, nimeweza kufungulia data kidogo. Nimeweza kufungulia data kidogo uweze kusikiliza. Sikiliza kenye huyu jamaa anasema. Ha? Alafu sijui
So mnajua marafiki zetu wamesema ya kwamba wanataka kupanga maneno ya maandamano. Mimi nataka niwaambie hivi. It is okay because we have a constitution that gives everybody rights. We are going to have a conversation as a nation about demonstration. We must have a candid conversation about what amounts to demonstration, because we cannot continue to use the excuse of demonstrations to destroy property, public or private, to destroy businesses of people of Kenya, to cause mayhem and anarchy. That is not what the Constitution of Kenya envisaged when they provided for the matter of picketing or demonstration. We must have a conversation. Mimi kama rais, haiwezekani ya kwamba ati tutumie maandamano ambayo iko kwa katiba kuharibu mali, kuharibu biashara, kulete maafa, kusababisha hasara katika taifa letu la Kenya, ati kwa sababu tunataka mtu mmoja, wawili, watano, kikundi kimoja iweze kuendesha mambo yao ya siasa. Siasa inaendeshwa na sera, siasa haiendeshwi na maandamano. So tukubaliane mapema, na mimi nataka niwahakikishie Wakenya, we will mobilize every resource to protect the property, the lives, the interests of every Kenyan as we go forward. Sijui kama tumekubaliana jameni, tuko pamoja? Ama kama sivyo, tukubaliane sisi wote, tuketi chini, tukubaliane maandamano, tairi ngapi itachomwa, magari ngapi itachomwa, ni kitu gani itafanyika, ni maafa ngapi ndio tujulikane maandamano imefanyika. We must have a conversation. Ama namna gani? Ndio tujue maandamano ni nini. We must have that conversation. We cannot continue to bury our heads in the sand that we are exercising rights of demonstration when we are actually causing anarchy, mayhem, and destroying our country. That is not going to happen. Na mimi nataka nikubaliane na watu wote, mi naheshimu kila mtu, lakini ikifika hapo Kila mtu ako na kazi ya kufanya, si ndio? Na mimi kuna kazi hata mimi nimepatiwa na wananchi wa Kenya ya kufanya. Mtu asinilaumu nikifanya kazi ile mimi nimepewa, na hiyo kazi nitafanya na bidii tena, ama namna gani? Sio kama tunaelewana Homa Bay. So I want to
Umesikia Kenya anasema mtazamaji? Anaitisha mazungumzo kipindi hicho hicho akiendelea kuattack Bwana Raila Odinga. Wacha nikupee good example tena mtazamaji. Kipindi ambapo umekosana, mfano umekosana na jirani yako hapo. Wewe na jirani yako mmeweza kukosana. Kipindi ambapo mnataka muweze kuelewana, wewe ambaye unataka muweze kuelewana lazima uweze kushusha kiburi chini. Lazima uweze kurudi chini, uweze kumwambia njoo hapa hivi tuzungumze, tuone penye makosa yalikuwa, tuone unahitaji nini na mimi nahitaji nini, tuweze kuona ni barabara gani ya kuelekea mbele. Huyu Ruto yeye ndio mwenye makosa, anaitisha mazungumzo vile vile akisomea Raila Odinga. So wacha nikuulize, Bwana Raila Odinga atapataje ule moyo wa kwenda kwenye mazungumzo? Sasa hivi anamuitisha mazungumzo, mara akimwambia oh, kama hutaki mazungumzo utuambie sasa ni tairi ngapi tutachoma kwa barabara, utuambie ni watu wangapi watakufa. Watu watakufa aje kwenye maandamano ya amani, ama ni maafisa wa polisi watawaua? Sijui mtazamaji kama tunaelewana. Anyway, mtazamaji, wacha nikuulize sasa hivi, mawazo yako ni yepi? Unaona Bwana Raila Odinga aweze kukubaliana na mwaliko wa Ruto ambaye inaonekana kwamba bado hajaacha kiburi, aweze kuenda waketi chini wazungumze, ama baba aendelee na maandamano? Kwa sababu kitu ya kwanza, baba aliweza kuandaa maandamano ya kwanza mwaka huu, akaweza yeye kurudi chini, akakaa mtu mkubwa, akaelewa Wakenya, akarudi chini. Umeona mtazamaji, akarudi chini, akampea Bwana Ruto time waweze kuelekea kwenye bipartisan talks. Lakini ilipofika swala la kufungua seva, swala la kupunguza gharama ya maisha, Bwana Ruto akaruka juu. Unaona mazungumzo ya kwanza yakatipuka. Umeona mtazamaji? Sasa hivi tena Bwana Ruto ameweza kuitisha mazungumzo mengine. Sasa ndio nakuuliza swali aje mtazamaji, kwa upole. Unaona baba aweze kuitikia mwaliko wa Ruto kuweza kuelekea kwenye mazungumzo waweze kumaliza maandamano, ama Ruto ni mkora, baba aendelee na maandamano, angojee Ruto aweze kufanya kwa vitendo. Kama ni unga kupunguzwa, apunguzwe, uweze kusikia kwa duka unga kwa sasa hivi inauzwa 70 bob, sukari 100, mafuta ya petroli yameweza kureduce ndio hayo mpaka 70 bob kwa lita. Unaonaje mtazamaji? Sema nasi na rejea mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit na hichi ndicho kituo chako nambari moja aminika ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Hamna station nyingine ambayo utakuwa unapata updates kama hizi kuntu kabisa. Mtazamaji, itakuwa ni makosa kabisa iwapo hautaweza kupiga subscription ili uweze kupata updates. Jina langu Mr. Igoit, usicheze mbali.